Tunasoma about silaha za vita zetu, silaha za vita zetu. I guess mmesikia kwa wimbo silaha za vita zetu, but now tunazitumia vipi hizi silaha za vita? Maybe mmesoma kwa Biblia silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, but we don't know how to use, kuzitumia hizi silaha za vita zetu. Kwanza tutachambua silaha za vita zetu ni nini. Kwanza tunajua neno la Mungu ndio silaha ya vita yetu, na neno la Mungu ni moto lao. Neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande, like neno la Mungu ndio silaha zetu. Aha, na hizo silaha zinatumika na kina nani? Na wana wa Mungu. Unanipata? Ambao ndio sisi wana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha ya Yohana 15 verse 7 nasema, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni chochote mtakalo nalo mtatendewa. Maneno ya Mungu sasa akikaa ndani yetu, na sisi tukikaa na yeye akikaa ndani yetu, so maneno yake akikaa ndani yetu, sasa zile maneno ndio silaha. Sasa zile maneno ambayo zimewekwa ndani ndio silaha zetu. Sasa ndio zile unaambiwa silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu. Kwa Old Testament walikuwa wanatumia silaha like mapanga, walikuwa wanatumia fumo, walikuwa wanatumia mishale. Lakini sasa Yesu alipokuja akageuza ile vita, ikakuwa sasa ni vita vya rohoni. Sasa tunapigana vita vya rohoni. Kitambo ilikuwa unamiliki kwanza in blood and flesh, unapiga adui, unapiga kama ni Amaleki unamfyekelea mbali, kama ni Waperezi unawafyekelea mbali, alafu unamiliki nchi yao. Lakini sisi kwanza tunamiliki rohoni, tunamiliki rohoni. Ndio maana Biblia inasema ahimidiwe Baba Bwana ahimidiwe Mungu Bwana wa Bwana yetu Yesu Kristo ambaye ametubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Tumebarikiwa kwenye ulimwengu wa roho, lazima tumfyeke anaizuia, alafu tunamiliki. Unamfyeka anaizuia, unamiliki shamba. Unamfyeka anazuia, unamiliki nyumba. Unampasua anaizuia, unamiliki nini? Unamiliki biashara, unamiliki afya. Yupo anayezuia kwenye ulimwengu wa roho, lazima kipo kinachozuia. Shetani kazi yake ni kuzuia vyote ambavyo Mungu anavitenda. Mwana wa kuasi, anaitwa mwana wa kuasi, wana wa Ibilisi, wachawi, waganga, mizimu zinazuia baraka zako kwenye ulimwengu wa roho. Lazima kwanza uzipasue, uzifyeke, alafu unamiliki. Unamiliki aje sasa? Unatumia mamlaka. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi, na hakuna kitakachokudhuru. Nanipata? Mungu anakuambia usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi ndiyo Bwana Mungu wako, sitakuacha wala sitakupungukia. Unapokwenda vitani ukapata wana magari, ukapata wana farasi, usiogope, kwa kuwa mimi Mungu ndiye niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Sijui kama unanielewa. Yaani wewe ulivyoumbwa, yani umepatiwa uweza, nguvu na mamlaka na utukufu, lakini jinsi ya kuitumia ndo sisi hatujui. Sasa jinsi ya kuitumia ndo sisi hatujui. Kuna wakati hata ukijua wewe ni nani, ukijua wewe ni nani, unatenda kama vile Mungu anavyotenda, kwa kuwa si aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Kuna wakati Petero alimfufua mwanamke anaitwa Dorcas, hata kusema kwa jina la Yesu alisema tu Dorcas amka, akaamka. Ukianza kutumia neno la Mungu. Kuna wakati Elisha, ukisoma kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili, chapter 1 verse 9, if I'm not wrong, Wafalme wa Pili chapter 1 verse 9. Ahazi mfalme alikuwa ametuma, alikuwa mgonjwa, right? Akaenda akatuma watumishi wake waende kwa kuulizia kwa Beelzebul, wakapatana na Eliya kwa barabara. Eliya akamwambia, kwani hamjui kama kuna Mungu juu ya Israeli mpaka mwende kutafuta ushauri kwa Beelzebul? Alafu Eliya akaenda zake, alafu wale watumishi wake wakaenda. Mfalme akaanza kuwauliza, mbona mmerudi mapema? Wakamwambia, tumepatana na mtumishi wa Mungu. Akatuma watu, akatuma askari, akatuma jemedari na askari 50 waende wamkamate nani? Eliya. Eliya alikuwa ameenda wapi? Alikuwa ameenda kuomba, alikuwa ameenda kuomba kwa mlima Karmeli. Alipowaona akamwambia, mtu wa Mungu, tuna nini? Tunakuamuru ushuke. Eliya akasema, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na maaskari wenu. Unanipata? Na hiyo story ikaisha hivyo. Moto ikashuka pa ikawateketeza mara moja, fua. Mamlaka Unatumia mamlaka ukijua wewe ni nani. Lakini kawaida yetu tumezaliwa kwenye familia ziko na giza. Biblia inasema mama yetu alitunga mimba, mama yangu alitunga mimba dhambini. Umezaliwa dhambini, yani mahali umezaliwa ni kwenye dhambi. Ukapata ibilisi akakufunga, ule Mungu wa ulimwengu huu akapofusha fikra zako mpaka uamini. Unajiona wewe ni mtu wa kawaida kawaida hivi. Lakini leo tunataka tukate hizo kamba, tuvunje hizo nira, tuzipasue, tuanze kutenda kama wana wa Mungu, tuanze kufanya kazi kama wana wa Mungu, tuanze kutembea kwa njia ya Mungu. Sisi ndiyo taa ya ulimwengu, sisi ndiyo chumvi ya ulimwengu. Unanipata? Na Mungu ndiyo mwamba wa wokovu wetu. Anapenda njia zetu, anaongoza njia zetu, anaongoza hatua zetu. Yaani sisi vile uliumbwa. Ndio maana mwana Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sisi sasa wana wa Adamu tulidhihirishwa tuzivunje kazi zote za Ibilisi. Unanipata? Lakini waga hatujui. Unajiona mtu wa kawaida kawaida. Unaweza jiona uko na mwili mdogo, lakini rohoni you are a giant. Unanipata? You are a giant. Unaweza jiona ni wewe ni kama yani hauna nguvu, lakini kwenye ulimwengu wa roho you are a giant. Lakini lazima ile giant ile ihuishwe, yani zile kamba zikatokatwe, alafu the giant inside you itoke. Sasa utashangaa kitu kama hofu itakutoka, fear itakutoka, utaanza kufyeka, utaanza kupasua, utaanza kuona wachawi. Utashangaa kwenye ndoto yule mchawi wa ukoo ulikuwa unamuogopa unampasua. Yule nyanya wa ukoo mwenye kila mtu anasema hey, yule nyanya ni hatari, utashangaa utakuwa unamkamata, unamfyeka, unampasua. Utawaona wale wanatumia nyota yako, utaona mababu wa kitambo waliokufa kitambo. Ukianza kutumia mamlaka sasa, ukianza kutumia mamlaka unasema imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Sasa zile kamba zinaanza kukatika katika, sasa unaanza kuuishwa. Ndio maana Hezekia anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, akanitoa katika roho, akanipeleka kwenye bonde, nalo bonde lilikuwa limejaa mifupa. Sasa kuna uwezekano wewe pia ndani yako ni mifupa mikavu tu yamekaa. Sasa ile mifupa lazima ipatepate nyama fulani, yani lazima ipatepate nguvu yani. Ndio maana Biblia inasema utawa, mazoezi ya mwili yanafaa kidogo, lakini utawa unafaa zaidi kwa kuwa kuna uzima wa sasa na ule ujao. Utawa ni kuomba, ni kukesha, ni kufunga. Sasa ukikuwa unafunga unajaza sasa roho yako, sasa roho, mtu wako wa ndani anajaa, anajaa, anajaa. Unashangaa, ala, huyu ni mimi. Unashangaa hofu inapotea, unapata mamlaka. Unaomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, hii biashara yangu navunja kila madhabahu ambayo inashika ndoa yangu, navunja kila madhabahu ya giza ambayo inazuia kwa damu ya mwanakondoo, kila kifungo na kipasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kusema sasa maisha yako yakuwe vipi? Maisha yangu yawe hivi, yawe hivi, yawe hivi na yawe vile. Yaani wewe ndio unapanga kwenye ulimwengu wa roho. Ni wewe unapanga tu, ni wewe unapanga, ni wewe unapanga, unaona, yaani unapanga vile unataka wewe. So tuangalie tusome kitabu cha Waefeso chapter 6, nitaanzia verse 10. Leo ni about silaha za vita zetu. Tumeona kwanza neno la Mungu ni moto lao, na neno la Mungu ndio silaha, na neno la Mungu liko ndani yetu, na sisi ndio wana wa Mungu. Tazama ni pendo la namna gani aliyetupa Bwana ya kwamba sisi kufanyika kuwa wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Yaani hatujapenda, tumezaliwa kuwa wana wa Mungu, hatujapenda, na aliyezaliwa na Mungu ameushinda ulimwengu. So sisi tumeushinda ulimwengu. Sisi twajua kwamba tumetoka kwa Mungu na ulimwengu huu uko chini wa uovu, wa uongozi wa ule mwovu. Lakini hata hivyo tuko kwenye uongozi wa ule mwovu, lakini tunateka nyara fikra, tunateka nyara biashara, tunateka nyara magari, tunateka nyara mashamba, ndo unateka nyara. Yaani imagine uko kwenye territory ya mtu ambaye anadhani yeye ndiye mwenye nguvu, lakini kumbe una nguvu kumliko. Kwa sababu gani? Shetani ana mwili, wewe una mwili, una nguvu kwenye mwili na una nguvu rohoni. Wewe umezaliwa na Mungu, yeye ametoka kuzimu, yeye ashatupwa. Yani Biblia inasema kwa habari za hukumu, yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa, amekwisha kuhukumiwa, yani yeye ashahukumiwa. Yani Yesu anaambia wanafunzi wake, sitasema nanyi sana, kwa kuwa yuaja mkuu wa ulimwengu, lakini Hana lolote kwangu. Yuaja, like the guy is coming but he has nothing upon you. Hana chochote kwa maisha yako, hana chochote kwa ndoa yako, like let him come. Lakini wewe ukisema mimi ni mwana wa Mungu, Mungu ali hai, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayaletaye. Yoyote ambaye analetea makwazo kwenye maisha yangu, na mkamata na mvunja vipande vipande. Kuna watu wenye shingo ngumu, unapiga mchawi bado anaendelea kukoroga, unapasua mchawi bado anaendelea ninio, anaendelea kutengeneza makwazo. Unampiga na kitu kinaitwa menemene, tekeli na peresi. Menemene anafanyisha nini? Mungu alihesabu ufalme wake akaukomesha. Menemene. Right? Tekeli inamaanisha nini? Akaupima kwa mizani, akauona umepungua. Peresi inamaanisha nini? Ufalme wake ukagawanywa, ukararuliwa, ukapatiwa Uajemi na ukapatiwa ukagawanywa, ikapatiwa Uajemi na nimesahau nyingine, ikararuliwa. Na pia sisi tunararua ufalme wa giza. Tunateka nyara hazina za gizani, tunaziteka. Tunateka nyara mali iliyofichwa mali pasiri, tunateka. Misho ulimwengu tumepatiwa. Mungu amevunja mapigo ya shaba, amevunja malango ya chuma, tunateka nyara. Kwa kuwa nini? Ufalme wao umeonekana, umepimwa, umewekwa kwenye mizani, umevunjwa, umepasuliwa. Tunachukua ufalme ulioraruliwa, tunateka nyara fikra kwa damu ya mwanakondoo. Wacha tuanze kusoma kitabu cha Waefeso 6, Waefeso 6, Ephesians 6, nitaanza verse 10. Biblia inasema hatimaye kuweni hodari, okay? Hatimaye kuweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani. Tuvae silaha zote za Mungu. Tuvae silaha zote, yani tujivike silaha za Bwana. Neno lake hilo sasa, tulivike silaha zake. Nitaendelea. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Ukishavaa silaha za Bwana za vita, tunashindana nao sasa, wafalme wa giza. Tunashindana na mataifa. Kuzimu kuna mataifa, mataifa ya magonjwa, kuna wafalme wa magonjwa, wafalme wa ufukara, tunashindana nao sasa. Kuna majeshi ya pepo wabaya, tunashindana nao sasa. Tushavaa silaha za Bwana, tunashindana nao sasa. Tunararua ufalme, tunawapiga na menemene, tekeli na peresi. Belshaza alipigwa na menemene, tekeli na peresi, akakufa, akachinjiliwa mbali, akafariki. Na si wafalme wa giza tunawakamata, tunawavunja vipande vipande. Ikiwa sisi ni wana wa Mungu aliye hai, moto unaotoka juu uwarambe makuhani wa giza, moto unaotoke juu uwachome wachawi wote wa ukoo, moto unaotoke juu tunaachia moto wa damu ya mwanakondoo ivunje wachawi, ipasue madhabahu yao, ivunje kafara zao kwa damu ya mwanakondoo. Tuendelee sasa kusoma mapepo mabaya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo toaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kuna siku ya uovu imepangwa. Tutwae silaha za Bwana za vita, tuzivae sasa. Kuna siku wachawi wanatengenezaga siku ya uovu. Kuna siku ya uovu wamepanga, siku ya uharibifu. Biblia inasema pakatokea Wayahudi wapatao 40 wakajifunga kwa kiapo, wakasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka Paulo atakapouliwa. Na nipata Agagi, mfalme Agagi, not mfalme ule kwa shindana na Mordekai. Antonani, this guy, Haman Mwagagi alipanga shauri mbaya mpaka akatengeneza siku ya uovu iwapate Wanaisraeli. Siku ya uovu akatengeneza tarehe mpaka akapiga kura. Biblia inasema alipiga puri, walipiga puri, akatengeneza siku ya uovu. Lakini vile vile akatengeneza mpaka msalaba mkubwa, lakini ule msalaba alitundikwa yeye pamoja na watoto wake. Tundikwa kwenye msalaba. Na si vile vile tunawakamata adui zetu, tunawatundika, tunawakusanya, tunawafunga, tunawatundika. Amechimba shimo na ile shimo ataingia yeye. Ametengeneza mihandaki, atanasa kwenye mihandaki hiyo, na madhara yake yatakuwa juu ya kichwa chake. Hakuna uganga juu yako, hakuna uchawi juu yako. Amekuja kwa njia moja, naye atasambaratika kwa njia saba. Biblia inasema teta na wanaoteta nami, pigana na wanaopigana nami, vaa silaha za Bwana za vita, tunapigana nao. Akienda kushoto tunapigana nao, makumi elfu tunaangusha upande wa kulia na maelfu tunaangusha upande wa kushoto, lakini hata hivyo hawatakukaribia. Wataanguka wachawi elfu, mizimu itaanguka elfu.
Waganga wataanguka elfu, madhabahu yataanguka elfu upande wako wa kulia, na mengine 10,000 upande wako wa kushoto, lakini hawatakukaribia. Tuendelee kusoma. Nataka tunapeleke polepole tu. Nataka tunapeleke polepole. Aha, tushavaa silaha za Bwana za vita. Basi simameni mkiwa mmejifunga kwenye viunoni. Tumejifunga kweli, tumejifunga kweli kwenye viunoni, kweli ya Mungu, na kuvaa diri ya haki kifuani. Diri ni shield. Tunavaa shield. Vaa kigao na ngao. Unavaa shield, kigao na ngao. Biblia inasema tuvae diri ya haki kifuani. Na kama viatu vilivyofungiwa miguuni mwenu muwe tayari. Already see we are ready to fight. Sisi ni wana wa Mungu aliye hai. We are ready. We were born ready. Yaani sisi Mungu anasema nilikujua kabla hujakamilika. Right? Nilikujua kabla hujakamilika. Siku zako ziliamuriwa kabla ya kwanza haijawa. Yaani wewe kabla siku ya kwanza ijawa ulishaamuriwa wewe ni askari asiyetahayarika. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, jionyeshe kama askari asiyetayarika. Kutayarika ni kuwa na uoga uoga. Wewe ni askari ambao usiyetayarika. You are ready kuvunja, you are ready kupasua, you are ready kufyeka, you are ready kuteketeza, you are ready kupasua pasua mizimu, you are ready kuwafunga wakuu wa giza, roho za wachawi, you are ready kuzifunga, kuzipasua na kuziambia. Sasa niona za kuziambia, achia, achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia biashara. Yoshua aliongea na jua, akaambia, ewe jua, simama juu ya mlima wa Gibeoni. Jua likasimama ting. Akaongea na mwezi, akamwambia, ewe mwezi, simama juu ya bonde ya Ailoni. Mwezi naye ikasimama ting. Saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Kuna uwezekano nyota yako imezikwa. Kuna uwezekano maisha yako ni kama mtu aliyekufa. Itoe nafsi yangu kifungoni nipate kukuimidi. Kuna uwezekano umefungwa, lakini sasa wewe sasa mwana wa Adamu, wewe ni mwana wa Adamu, unasema katika jina la Yesu Kristo, chochote kilichofungwa kwenye maisha yangu na kitoa kwenye kamba za mauti, na kitoa kwenye kamba za kuzimu, na kitoa kwa damu ya mwana-kondoo. Amemeza mali, atayatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atayatoa. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, imeandikwa aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu, katika jina la Yesu Kristo. Ewe tumbo la kuzimu, tapika ndoa yangu. Ewe tumbo la kuzimu, achia, achia nyota yangu kwa damu ya mwana-kondoo. Nyota yako inaweza kuwa inafuatwa kwa uzuri ama inaweza kuwa inafuatwa kwa ubaya. Mamajusi walifata nyota ya Yesu wapate kuisujudia. Walipofika kwa mfalme, mfalme pia akaulizia, iko wapi nyota yake? Hata mimi nimsujudie, niende kumsujudia. Lakini alikuwa na hila mbaya, alitaka kwenda kumuua Yesu. So kuna uwezekano nyota yako imeng'aa sana, kuna watu wanaitazama wanataka kuiba. Siku hizi hujui mtu amekupendea urembo ama amependa nyota. Inafaa unakuwa makini. Ndio maana Biblia inasema zichunguzeni kila roho kama zimetoka kwa Bwana. Zichunguzeni kila roho. You might see someone is so handsome, kumbe anataka nyota yako. Mtu anakuambia baby, baby, wewe ni mrembo baby, uko na macho kama ya gololi baby. Anataka nyota zako. Nikamwona joka amezuka kwenye nchi, alikuwa na pembe kama ya mwanakondoo. Alipoongea sasa, aliongea kama joka. Kuna watu wanaongea kama majoka, lakini anakaa kama mwanakondoo, anakaa kama husband material, lakini ana haja na nyota yako. Ndio maana unapokuwa unaomba unasema katika jina la Yesu Kristo, yoyote anayefuata nyota yangu ili aibe, yoyote anayefuata nyota yangu ili aifunike, na mkamata na mfyeka kwa damu ya mwana-kondoo. Mimi ni mwana wa nuru, giza litoniweza katika jina la Yesu Kristo. Naachia nuru juu ya maisha yangu, naachia nuru juu ya ndoa yangu, naachia nuru kwa damu ya mwana-kondoo, na amuru malaika afanikishe njia yangu in Jesus name. Unaomba asubuhi hivyo. Unapoamka, unapolala, unapotembea, unaomba kwa mamlaka. Turudi kwenye Waefeso 10. Aha. Inasema zaidi ya yote, hapo ni 16, zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya uovu. Kuna ngao ya imani ambayo kwa hiyo ngao sasa tutazima mishale yote ya uovu. Kwa hiyo ngao, imani ni bayana ya mambo yajayo na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani sasa. Sisi wana wa Mungu tunasonga kwa imani. Tunaamini pasipo kutazama. Heri mtu yule anayeamini pasipo kutazama. Sisi tunaomba kwa imani. Hatumuoni Mungu lakini tunajua matendo yake.
Haujamwona Mungu lakini anaishi ndani yetu. Unaona? Matendo yake yako ndani yetu. Tunasonga kwa imani. Kwa imani walivuka mto Jordan. Kwa imani walivuka mto Shamu, wakaukanyaga ni kama nchi kavu. Kwa imani. Nisingekuwa na wakati ningeelezea kuhusu Yefta, ningeeleza kuhusu Barak, ningeelezea kuhusu wale makuhani wa Bwana ambao kwa imani walizima moto, walizima makali ya moto kwa imani, wakafumba makani ya simba kwa imani, wakamiliki majeshi ya kigeni kwa imani. Sasa wanawake wakapokea wafu wao wakiwa wamekwisha kufufuliwa kwa imani, kwa imani, yani sasa kwa imani, bayana ya mambo yajayo na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unanipata? Sasa kwa imani tutazuia ile mishale. Sasa kuna mishale inayorushwa adhuhuri ya magonjwa, kuna mishale inarushwa ya ufukara, kuna laana. Sasa hizo mishale ndo laana, lakini Biblia inasema Mungu ametupatia mikono yetu nguvu hata kuvunja mishale za waovu. Tunazivunjilia mbali, tunazipasulia mbali, tunazifyekelea mbali, lakini kwa imani. Sasa kwa imani, nanipata tena? Pokeeni chepeo la wokovu. 17 nasema pokeeni tena, ipokeeni chepeo la wokovu na upanga wa rohoni, ambayo ndiyo neno la Mungu. Kuna chepeo, chepeo ni helmet la wokovu. Mtu anagonga helmet yako ile ting, hapapiti mtu hapa hivi. Tunasonga kwa imani, alafu tunatoa upanga wa rohoni ambao ni neno la Bwana. Tushaona neno la Bwana liko ndani yetu. Tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, tutaomba chochote tutakacho nalo tutapewa kwa imani. Kwa imani sasa tutavunja ngome ya adui kwa imani, tutamiliki majeshi ya kigeni kwa imani. Ule ushuhuda unaotaka sana iko ndani yako, ile miujiza unayotaka sana iko ndani yako, lile gari unalolitaka sana, already you have it, you already have it, believe you have it. Amini. Hauna wewe kwa sababu gani? Haujui kwamba kuna viumbe kwenye ulimwengu wa roho vimekwezwa na shetani, vimeliwa na shetani, vikawekwa kwa nafasi yako. Ndio maana kuna wakati Biblia inasema wanakuja manabii wa uongo na makristo wa uongo, right? Na sisi na Yesu tu wamoja. Sio kama panakuja manabii wa uongo na makristo wa uongo, na mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, na mimi na Yesu tu wana wa Mungu, na Yesu anaishi ndani yangu, sembuse mimi. Basi yupo ambaye anakuja kwa jina langu, lakini si mimi. Anaongea kama mimi, lakini sio mimi. Anatenda kazi kama mimi, lakini sio mimi. Anatumia nyota yangu yule. Unamkamata, unamfyekelea mbali. Unapokuwa unaomba unasema, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai, yoyote aliyokwezwa na shetani akachukua nafasi yangu na mdondosha kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote aliyekuja kwa jina langu na ametoka kuzimu na mpasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote aliyechukua nafasi yangu kwenye kazi, yoyote aliyechukua nafasi yangu kwenye ndoa, na mfyekelea mbali, na mpasulia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu wameolewa, lakini zile ndoa ni ndoa za kuwacheleweshwa. Unashangaa mafanikio yako yalikuwa yatokee tuseme Dar es Salaam, mafanikio yako yalikuwa yakuwe wapi? Yakuwe Nairobi. Unapata ka mtu kana kupeleka kwa mfuga mbwa anakwambia baby, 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 nimenunua shamba huko mwisho wa reli. Unashangaa mwisho wa reli, huko mwisho wa lami, anakupeleka mwisho wa lami, na biashara yako umeanza Nairobi, amekuja kukuchelewesha. Unanipata? Ndio maana katika jina unasema, katika jina la Yesu Kristo, yoyote aliyekuja kunichelewesha na vaa chepeo la wokovu, na toa upanga rohoni, na mpasulia mbali kwa damu ya mwanakondoo, na mvunja vipande vipande, na mharibu kwa damu ya mwanakondoo. Unaachia mwanga wa damu ya mwanakondoo, alafu unaamuru malaika afanikishe njia yako, unaamuru malaika akulinde uingiapo, akulinde utokapo. Unanipata? Hujachelewa. Mungu anasema ameumba kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kuna wabaya wamejipanga, lakini pia wao wameumbwa kwa siku ya ubaya, wataanguka kwa silaha zao. Biblia inasema, Mungu anasema, nitavunja hekima za wenye hekima, nitaharibu akili za wenye akili. Tutazivunjilia mbali, tutazipasulia mbali, lakini kwa mamlaka. Sasa tunatoa chepeo la wokovu, tunatoa upanga rohoni ambalo ni neno la Bwana, tunavunja, tunawapasua, tunawafyeka, tunawaponda kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema tumepatiwa kwato za shaba, hooves made of shaba kwa kizungu ni nini?
Hiyo sasa made of shaba. Tutakanyaga mataifa mengi. Tumepatiwa kwato za shaba, tutavunja mataifa mengi. Pembe zetu ni kama za nyati, zimeinuliwa juu. Tumepatiwa pembe za nyati zilizoinuliwa juu na tumepakwa mafuta mabichi. Mafuta mabichi ni Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza. Silver, yes, of course silver. Tumepatiwa hooves made of silver. Tutapiga mataifa mengi. You'll crush many nations using the hooves made of silver. Unanipata? Ni sisi sasa. Sisi, jua la haki limezuka juu yetu. Jua la haki limezuka juu ya maisha yako. Right? Jua la haki. Unafaa urukeruke kama ndama aliyeachiliwa kwenye mazizi. Utawakanyaga waovu, nao watakuwa kama majivu chini ya miguu yako. Sijui kama unanielewa, lakini kwa mamlaka. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, wala msifadhaike wala msiogope, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wenu, atakulinda popote uendapo. Kwa mamlaka sasa. Tushaona silaha za Bwana nzini, tushaona hizo jinsi ya kutumia silaha za Bwana za vita. Mungu anakwambia mbingu ni mbingu zangu, yani concerning mbingu, those are mine, lakini nchi nimekupatia wewe, nchi umepewa wewe, lakini unapigana kwa imani. Umekumaanisha hapa duniani nchi, vyote vilivyo kwenye nchi umepewa, hamnavyo kwa sababu hamuombi. Unanipata? Hamnavyo kwa sababu hamuombi. Ombeni chochote kwa jina langu nanyi mtapewa. Unanipata? Mungu anakwambia angalieni ndege, hawalimi, hawapandi, hawakusanyi ghalani, lakini Mungu anawalisha. Je, nyinyi si bora kuliko hao ndege? Nanipata? Yatazameni maua ya kondeni, maua ambaye asubuhi yapo na jioni yametupwa kwenye moto. Lakini hata hivyo Solomoni katika ubora wake, Solomon at his prime, hakuvikwa bora kuliko yale maua. Na je, sisi sasa ambayo tuko na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ako ndani yetu. Roho Mungu, Yesu alisema ilimpasa yeye aondoke ili tuachiwe Roho. Alafu before aondoke akamwambia Mungu, usiwatoe kwenye ulimwengu, lakini uwalinde na yule mwovu. So tumelindwa by default. The fact that wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, umelindwa by default. Umelindwa by default. Lakini sasa unafaa uchukue nafasi yako sasa mahali pasiri pa Bwana, ambapo nini? Kwenye maombi. Kwenye maombi. Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha kwingi, kwa kuwa adui wenu Ibilisi kama simba ngurumaye anazunguka huku na kule akitafuta kummeza. Tunakesha sasa. Unapokuwa unatembea usema katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo na wavunja na wafyeka, hata kama ni kimoyomoyo. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni likali kuliko upanga ukatao kuwili, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho na mifupa na mafuta yaliyo ndani yake. Unanipata? Na mafuta yaliyo ndani yake ni jepesi hata kujua mawazo ya rohoni na makusudi ya moyoni. Moyoni sasa Mungu anatazama unachowaza. Mungu anachunguza moyo. Unasema katika jina la Yesu Kristo, kimoyo moyo. Unakesha kwenye maombi, unajitakasa. Biblia inasema ukisema hauna dhambi utakuwa unajidanganya na ukweli hautakuwa ndani yako. Lakini ukiungama dhambi zako, yeye ni mwaminifu na wa haki hata kusamehe dhambi zako na kusafisha na udhalimu wako. Unasema katika jina la Yesu Kristo najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Unaomba kwa kumaanisha sasa, unasonga kwa imani. Alafu kuna jinsi ya kupiga wachawi before tuanze kuomba. Ukianza kufyeka wachawi, unawapasua, sema kila mchawi aliyesimama juu ya maisha yangu na kufyeka, kila nguvu ya giza iliyosimama juu yangu na ipasua vipande vipande. Unashangaa wachawi wanaendelea, ni kama wanaendelea, ni kama unawaonaona kwenye ndoto. Kuna jinsi ya kuwapasua wachawi. Inafika mahali umemfyeka, anatoa kafara ya ulinzi, right? Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, I think ni chapter nimesahau sijui chapter 37, nimesahau hapo. Kulikuwa na mfalme anaitwa mfalme wa Moabu anaitwa Mesha. Mesha aliona Wanaisraeli wanamfuata, right? Wanamkaribia kumpiga, akafanya nini? Akatoa mtoto wake kama kafara ya kuteketeza juu ya ukuta. Biblia inasema alipotoa mtoto wake ambaye alikuwa successor wake, alipomtoa pakatokea na ghadhabu kuu juu ya Wanaisraeli, na kila mmoja wa Wanaisraeli akarudi nyumbani mwake.
So ametoa kafara ya ulinzi. Na sisi sasa pia kwa mamlaka unasema katika jina la Yesu Kristo navunja kafara yake ya ulinzi kwa damu ya mwanakondoo, napasua ngome yake kwa damu ya mwanakondoo, navunja madhabahu yake kwa damu ya mwanakondoo. Wachawi kawaida yao wanapenda kukutangulia. Si anaona kwenye ulimwengu wa roho, anaona nyota yake ni ya baraka, anaona huyu atabarikiwa kwenye biashara, anakuona sasa, anakuangalia. Anafanya nini? Anakutangulia. Akikutangulia anakutegea jini, anatoa kafara, anatega jini. Jile jini anakuja na kuvaa. Anakuvaa. Jini likikuvaa anakuwa kama pepo la udhaifu, anakuwa kama pepo la magonjwa, anakuwa kama pepo la aibu. Anakutengenezea madhabahu. Mapepo yanaweza kukuona. Tunakujua na tunakujua wewe mtakatifu wa Bwana, umekuja kututoa kabla ya wakati wetu. Pepo ziko ndani ya ule mtu wazimu walikuwa wanaishi wa Gerasi, zimemwona Yesu. Nanipata? Paulo walipokuwa wanaenda kwa mji fulani Samaria, I think ni Samaria, wakakutana na msichana fulani alikuwa na pepo la uaguzi. Yule msichana akamwambia hawa ni watumishi wa Bwana, wamekuja kuwahubiria injili ya Kristo. Mapepo yanaona, mapepo yanaona. Yakiona vile wanakutangulia wachawi, wanakutengenezea madhabahu, wanakurushia mapepo, zinakuja zinakuingia. Lakini nataka tuwabomoe, nataka tuwavunje, nataka tuwafyeke, nataka tuwapasue pasue. Maana silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Kuna ngome, zile ngome zao zile tunazipasua, tunazifyeka. Na jinsi ya kupigana, hawezi kumpiga mwenye nguvu usipo kumfunga. Kwanza unamfunga, alafu zile silaha zake sasa, silaha za magonjwa unazikamata, unaziteka nyara, unaponda. Silaha za ufukara unazikamata, unaziteka nyara, unaziponda kwa damu ya mwanakondoo. Kuna wakati mchawi anapokuwa anaroga anatoka kwenye mwili wake, right? Kuna wachawi wanaroga akitoka kwenye mwili wake anaingia kwenye ulimwengu wa roho. Na wewe ukilala pia uko kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unaona kimchawi kimekuja kangang kangang kangang, anakuja anakuja hivi, unashangaa ni bibi, mara amegeuka amekuwa paka, amegeuka amekuwa sijui simba, ametoka kwenye ulimwengu wa roho. Na wewe kwa sababu umelala, roho yako pia imehuishwa kwenye ulimwengu wa roho, unamuona anakuja, unapata unakimbia. Ta, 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 ta. Ukiona unakimbia, unakimbia, unakimbizwa na mchawi, inamaanisha rohoni bado haujakita mizizi vizuri, bado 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 bado. Inafaa uzidi kwenye maombi. Kuna wakati atakuja, utashika kidevu chake, utakirarua. Mimi huwa ananikujia kama paka. Kuna wakati naona kimama kimekuja kinakuwa paka, na kitazama hivi, nafungua mlango na kishika na kivunja. Aonyoe mara mingi akishupava shingo, shingo yake itavunjwa na dawa haitapatikana. So unazidi kuomba, ukizidi kuomba, ukizidi kuomba, ukizidi kuomba, unajaza mtu wako, mtu wako, mtu wako rohoni anajaza nguvu, anajaza nguvu, anajaa nguvu, anajaza nguvu, unapata mahali paka unapokea macho ya rohoni. Alafu kuna wale ambao bado mjapokea, there are those people wenye you don't know how to pray in tongues, right? Kuna vifungu viwili tu unaweza vitumia upokee speaking in tongue. Alafu utaomba hivyo, utaomba hivyo, utaomba hivyo, utaomba hivyo. Siku moja utalala, utaota you are speaking in tongue. By now unajua kuna watu fulani umelala ukaota you are praying. There's a day you'll sleep, utaota you're speaking in tongue. Unaombaje sasa? Unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa kwa jina lako tutafukuza pepo wachafu, kwa jina lako tutanena kwa lugha mpya, kwa jina lako tutaekelea mikono juu ya wagonjwa nao watapona. Napokea lugha mpya kwa damu ya mwanakondoo, imeandikwa tumepewa kinywa na hekima ambaye adui zetu hawataweza kushindana nami. Napokea kinywa kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia na mkamata na mvunjilia mbali, anayezuia nisipokee kinywa na mkamata na mvunja kwa damu ya mwanakondoo, imeandikwa. Unaingia kwenye ulimwengu ya imeandikwa, imeandikwa. Kwa kuwa Biblia inasema hatujui kuomba ipasavyo, we don't know how to pray, lakini Roho Mtakatifu anatuombea, tena anaugua, right? Anaugua, anaugua, yani anaugua, kuugua, kuugua in English nini? Anaugua kwa hali isiyoweza kusemeka, anatuongoza kwenye maombi. So ukitaka kupokea ndimi unasema katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, imeandikwa. Unasema imeandikwa, kwa jina lako tutafukuza pepo wachafu, imeandikwa, kwa jina lako tutanena kwa lugha mpya, imeandikwa, tumepatiwa lugha na hekima ambayo adui zetu watatufikia. Napokea lugha mpya kwa damu ya mwanakondoo, napokea kinywa kipya kwa damu ya mwanakondoo, naamuru Roho Mtakatifu anaongoze kwenye maombi kwa damu ya mwanakondoo. Utalala siku moja groaning. Yes, Roho Mtakatifu is groaning.
Ndio maana Biblia inasema msimuhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye kwayo tumepigwa mihuri wa utukufu wa milele. Usimhuzunishe Roho Mtakatifu kwa dhambi, usimhuzunishe Roho Mtakatifu kwa kuwa na mafikira za kichawi. Ukiona una mafikira fulani fulani za giza, unasema katika jina la Yesu Kristo naziteka nyara, nazileta chini ya uongozi wa Kristo. There's a time when you start praying, unaanza kupata na mafikira fulani fulani. Hizo ni vizuizi kwenye maombi, vizuizi unaviteka nyara wakati huo, sema naviteka nyara na vipaswa vipande vipande. Nataka tuingie kwenye maombi yetu. Tutumie silaha za Bwana za vita, tuvae kikao na ngao, tuwafyekele mbali, tuvae chepeo la wokovu, tutoe upanga rohoni, tuwapaswe vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Maana silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Tutapiga madhabahu, tutawakamata wachawi, tutawafyekelea mbali, tutawakamata waganga, tutawapasua mbali. Maana imeandikwa tena, pasipatikane mchawi mwanamke au mwanamume, akipatikana lazima uliwe, atapigwa kwa mawe na damu yake itakuwa juu ya kichwa chake. Amekuroga kwa miaka mingi, tutamfyeka. Ametengeneza madhabahu juu yake, tutampasua pasua. Ameshika ukuta, ataangukiwa na mawe. Biblia inasema ako na uchungu wa uovu, ametunga mimba ya udanganyifu, amezaa dhambi, amechimba shimo, amelichimba shimo cha kina sana, ataingia katika handaki alilochimba na madhara yake atakaa juu ya kichwa chake. Amekuchimbia magonjwa, atanasa kwenye magonjwa. Kila wae kwa upanga atakufa kwa upanga. Ilikuwa siku ya Bwana, Bwana akatoa upanga mkuu, upanga mkubwa, akamkatakata yule nyoka wa baharini anayeita Leviathan, akamwangamiza, yani akamuua. Na sisi kwa damu ya mwanakondoo, siku ya Bwana ni leo. Bwana yu juu yetu, neno la Bwana juu yako, tena amekutia mafuta leo kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuingie kwenye vita, nataka tuingie kwenye vita sasa.